Cha msingi ni kumfata Jose, achague kati yangu mimi na wewe, nani ndo mpenzi wake.
Na je, akinichagua mimi utafanyaje?
Unaona mimi sana ile rika lako. Au unanichukulia kama mabwana zako huko nje?
Ha, mabwana umenipa wewe.
Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe pepe. Paradise, paradise.
Laini laini hivi utaweza kweli wewe?
Amna, wewe niambie tu.
Wewe kama una kidogo na kutia mashaka hivi, lakini usijali. Wewe ni wangu, sio? Niamini mimi. Unaelewa?
Hamna shida.
Sasa tuzetu, maana mambo mengine.
Na hapo ufikie kwa nani?
Nilifikia kwa dada, ila kuna mambo kidogo alitokea, dada naye akaenda na maisha yake, na mimi nikabaki nikitafuta kazi. Eliza ni mtoto wa ndugu yangu, tumetokea naye kijiji kimoja.
Ni kweli nilikuwa nahitaji kijana wa getini, lakini nyumbani kwangu kuna masharti kidogo. Na masharti yenyewe, kwanza kabisa, heshima itawale, na sihitaji pia uwe na marafiki labda hapa mtaani, au labda kama mtu anataka ananihitaji kumuuliza tu bila ruhusa yangu, yaani na vitu vingine vingi ambavyo utavifahamu, lakini sijajua kama unaweza kueleza masharti yangu.
Naweza.
Eliza, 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 naomba mchukue mgeni kamuonyeshe bafu ilipo, kisha muandalie chai, afu muonyeshe chumba chake cha kupumzika.
Sawa.
Twende.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Yaani laiti ungejua Jose nimekaa naye ndani ya miezi 4. Usingejaribu kuongea hivyo.
Tumeshalumbana vya kutosha. Cha msingi ni kumfata Jose, achague kati yangu mimi na wewe, nani ndo mpenzi wake.
Na je, akinichagua mimi utafanyaje?
Kwa jinsi ninavyomjua Jose, si mpuuzi kiasi hicho. Hivi unaona rangi yako na ya kwake ni sawa, unadhani huyo mtoto atakuwaje? Sura ndio hii bibi wewe, mtoto cheupe.
Yote unayoongea ni sawa, ila yaliyomo yamo, na sijui mwenzetu ni Mchaga au
Ni watoto mna akili sawasawa kweli?
Yaani mama, sasa hivi kichwa changu hata hakipo sawa kabisa.
Nini tena kinakusumbua mwanangu?
Mimi nilivyokuwa chuo, nilijitahidi sana nisiwe kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, mradi tu nisimsaliti mpenzi wangu. Kumbe mpenzi wangu naye ana mwanamke mwingine mtaani.
Nilikwambia usipende kujiendekeza kwenye mahusiano. Wanaume hawaaminiki siku hizi. Ni bora ufocus kwanza na maisha.
Lakini mama, kumbuka kila kitu kina nafasi yake kwenye maisha. Sasa kwa nini nisiwe na mahusiano?
Wakicha, Kidonyo na uniform zenu usiku huu saa hizi kwenye vibaraza vya watu. Yaani mwalimu wenu nimetoka shule, nimerudi nyumbani, naenda kwenye mizunguko yangu, nyinyi mnakaa kwenye vibaraza vya watu mnaongelea mambo ya wanaume. Au sijasikia sawa sawa?
Samahani mwalimu, tumetoka hapo mtaa wa Kimario kumpitia rafiki yetu ni mgonjwa.
Mgonjwa eh? Mgonjwa? Sijui ni rafiki yenu anasoma au hasomi, hana ndugu, hana jamaa na marafiki, au huyo mwanafunzi ambaye mnadai nyinyi ni mgonjwa, kwamba nyinyi ndio marafiki zake wakubwa kabisa. Naombeni mniambie ukweli, nini shida?
Hapana, mna shida.
Hamna shida eh? Hakuna shida eh?
Ndio.
Kuanzia leo hili lisijirudie. Mumenielewa?
Ndio.
Ndio nani?
Ndio mwalimu.
Wewe mbona ujibu?
Ndio mwalimu.
Ndio mwalimu. Tokeni hapa. Mbavu.
Ni bora mtu ukamilishe moja kwanza. Kumbuka mshika mawili, moja umponyoka.
Ni kweli mama, natambua hilo kabisa. Lakini kwa jinsi sasa hivi nilivyoumizwa, sidhani kama nitaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine.
Usiongee hivyo mwanangu. Ni kwa muda tu. Ila itafika wakati utafurahia maisha unaoishi.
Sawa mamangu, nakuelewa sana tu.
Sawa, ni lazima unielewe tu. Usiponielewa, utamuelewa nani kipenzi?
Na kweli hamna zaidi yako mamangu.
Ndio hivyo, tuliza moyo wako. Usipende kukwazwa.
Sawa mama.
Sawa, ngoja nitoke kidogo, nitarudi baadaye. Ila usisahau kwenda kwa Mangi kuchukua ule mzigo.
Sawa mama, sitasahau.
Sawa, nakupenda.
Uwahi kurudi mama.
Wakicha. Hem, njoo hapa. Hivi hicho kichwa chako sasa hivi kinafanya kazi sawa sawa kweli?
Kinafanya kazi sana tu, kingekuwa kifanyi kazi ningekuwa dampo na kukuta makopo.
Wewe unanijibu mimi kwa sasa. Eh? Unaona mimi sana ile rika lako. Au unanichukulia kama mabwana zako huko nje?
Ha, mabwana umenipa wewe.
Sasa hivi naona unaniona mimi kama popo lako la chooni, si ndio? Unaona mimi kama popo la chooni, si ndio? Eh?
Wewe. Hivi kaka unajielewa kweli? Eh? Unampigaje hivyo mtoto wa kike?
Anajibu Wewe tu anavyojisikia. Kwa mtoto anijibu kama anavyojisikia. Naona mimi kama wenzake huko nje afu nimwangalie.
Mtoto wa kike ungetakiwa ukae chini na mueleweshe na sio kumpiga.
Huyu ni mdogo wangu alafu ananijibu anavyojisikia tu. Eh? Nimwangalie.
Wakicha, mjo. Utumie akili wewe.
Labda sio mimi. Tamfundisha adabu. Mimi anavyojisikia. Wewe.
Pole. Kwani kulikuwa kuna nini?
Nimemjibu kaka vibaya tu.
Sasa kumjibu vibaya tu ndo akupige. Pole. Kwani baba yenu yuko wapi?
Baba ametoka.
Sasa pa itabidi ukapumzike, alafu kesho utarudi. Sasa hivi namuona na hasira sana. Lakini usio unamjibu vibaya, yule ni kaka yako, sawa? Twende.
Hivi shoga yangu,
Niambie.
Bala siku hizi uko wapi?
Yupo, kuna maduka ya nguo kafungua, kwa hiyo ndo anayafuatilia.
Ah, ndo maana sijamuona kweli muda mrefu. Hasa na wewe ndo upambane ufungue ya kwako, maana mwenzako ameshajipata.
Ndio maana niko hapa napambana. Mambo mengine vipi lakini?
Mambo mengine safi, Mungu mwema.
Nimekumisi.
Ah, umenimisi wapi wewe?
Halo.
Vipi rafiki yangu Sophie?
Poa, vipi mzima?
Ni mzima, si wewe?
Mimi niko poa. Vipi leo mbona simu mapema mapema?
Vipi uko sehemu nzuri?
Ndiyo, nipo kazini.
Sasa kuna ubuyu wewe, nataka nikwambie kuhusu Jose. Unajua mimi sinaga dogo rafiki yako.
Hebu huo ubuyu weke mezani tuonje kama ni mtamu.
Nasikia huyo mtu wako Jose amempa ujauzito binti mmoja hivi kidemjau, ni mwanafunzi anaitwa Kidonyo.
Ndio maana mimi niliachana naye maana ananichanganya sana. Kakata simu.
Hebu samahani.
Una shida gani?
Hivyo kaka, huoni kama unamlea mdogo wako katika maadili maovu sana? Na ukiangalia, wewe ndio mkubwa katika familia yenu. Unachukua kukaa naye chini na kumuelewesha na sio kumpiga kama ngoma.
Umaliza kuongea. Inaonekana una kasi sana kwenye kuongea kama gari lenye spidi. Nikwambia ni kama EST tu. Alafu wewe sio mwanamke bora, bali ni mwanamke mchafu sana.
Sawa. Niite majina yote utakayohitaji, lakini tambua yule ni mtoto wa kike. Na kumpiga sio suluhisho. Unachukua ukae naye chini na umueleweshe. Afu wewe ni mtoto wa kiume, unampigaje mwanamke?
Iko hivi. Inaonekana unataka kunipanda kichwani. Usinivuruge kabisa. Kaa mbali na familia yangu.
Sawa, lakini nikwambie kitu kimoja.
Jitahidi sana kumlea mdogo wako vizuri. Baadaye ndio utakuja kuona matunda yake, na sio sasa hivi. Sasa hivi utaona umuhimu wa haya maneno ninayokuambia. Utakuja kuona baadaye na ukijutia wakati utakapojua madhara ya kumwadhibu mtu. Sijui nadhani umenielewa. Afu kitu kingine, mimi sina muda wa kubishana na wewe jirani yangu hapa barabarani kama kichaa.
Ongeza kwako mlee.
Kwani unaona mimi niko karibu na familia yako? Alo. Mbona ufiki? Fanya basi haraka, nimekusubiri muda mrefu. Haya, sawa.
Hivi Jose kumbe unamfahamu? Yule mjinga alishanitongoza hadi mimi.
We unasema?
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi, na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe pepe. Paradise, paradise, me and you paradise, paradise,